Yaani nakubali bila mahari.
Eh?
Nakubali kuolewa na Ibrahim Traore bila mahari.
Nakubali. Kwa nini?
Yaani najua niko sehemu salama. Sana itakia na mahari nini? Eh?
Upo sehemu salama.
Na mahari naitaka ya nini?
Ya nini?
Eh?
Eh?
Kweli niko sehemu salama. Nataka na mahari ya nini? Eh? Hiyo mahari itajirudisha mara 100.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, uhali gani na unaendeleaje? Kama ni mzima basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye anayetupa uhai. Lakini pia leo tupo na dada yetu Sada Makeup, na ishu kubwa ni kuhusu Ibrahim Traore wa Burkina Faso. Ana majina mengi sana, wengi wanamuita Simba wa Burkina Faso, Simba wa Afrika, kutokana na yale ambayo anayafanya. Tukaona isiwe kesi tuje kwa dada yetu hapa, anamuonaje? Lakini pia Ibrahim Traore kama ambavyo unamuona, unahisi anaweza kupata mke wa pili au la? Lakini pia kama anaweza kupata ni kutoka nchi gani? Tupo na dada yetu hapa, anazungumzaje? Mambo vipi?
Mambo poa, niko poa.
Uko poa? Mbona tama tena?
Nakwambia.
Shida nini?
Ndio staili zetu za kusikiliza pale mtu anaongea.
Oh, ndio ujishike hivyo.
Yeah.
Watu wanasema ukishika tama labda unawaza.
Na matatizo, saa nyingine kuna raha yake tu. Umeona kama mimi nimeshika hivi nimeenjoy, nimeshika hivi ya huku naongea just kama pause nini.
Okay, sawa. Nadhani unamsikia Ibrahim Traore.
Ya namsikia na naona kazi zake.
Unamuonaje?
Kwa kweli mimi napenda kazi zake, anajituma, ni mtu yani ni kijana mpambanaji, yani I say uchoki kutazama vile vitu vyake anapambana. Yani utasema huyu sio rahisi. Yani sio umweke kwenye kundi gani, lakini da I say wana rais mzuri sana.
Okay. Burkina Faso unawaonea wivu?
I say nawaonea wivu, wala sio uongo. Nawaonea wivu. Yani wana rais mzuri sana sana.
Sana.
Kama mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Okay. Sawa. Sasa kuna mambo mengi ambayo ameyafanya, kama ambavyo umemfahamu ni kupitia yale ambayo anayafanya. Wana Burkina Faso wanaendelea kumlinda rais wao, lakini pia nchi za Urusi zinaendelea kumlinda Ibrahim Traore kutokana na kazi kubwa ambayo anaifanya. Kuna kitu gani ambacho wewe kinakushawishi uendelee kumfuatilia Ibrahim Traore?
Kiukweli mimi naendelea kumfuatilia kwa sababu ya zile kazi zake anazozifanya, ya uendeshaji wake ule wa nchi yake. Navutiwa sana na kivutio kikubwa kile anachokifanya. Na wananchi wanamfurahia. Imagine tu wananchi sisi wa nchi zingine tunamfurahia. Je, wananchi wake vipi wanamfurahia? Wanamfurahia zaidi na nadhani wanafurahia sana uwepo wake. Yes.
Okay. Ikitokea Ibrahim Traore akasema bwana, nimekuona wewe ni mtu fulani hivi, utamwambia kitu gani?
Ameniona mtu fulani nini? Mbona umalizi mwandishi? Ndugu mwanahabari.
Anatafuta labda mke wa pili.
Yaani nakubali bila mahari.
Eh?
Nakubali kuolewa na Ibrahim Traore bila mahari.
Nakubali. Kwa nini?
Yaani najua niko sehemu salama. Sana itakia na mahari nini? Eh?
Upo sehemu salama.
Na mahari naitaka ya nini?
Ya nini?
Eh?
Eh?
Kweli niko sehemu salama. Nataka na mahari ya nini? Eh? Hiyo mahari itajirudisha mara 100.
Kwa vile unajua na upo sehemu salama.
Salama.
Wale Burkina Faso wamepata wifi huko.
Watakuwa wamepata bonge la wivu, tutakuwa tumebadilishana.
Wamebadilishana. Wewe pamoja na Aziz Ki.
Tumebadilishana.
Oh, okay. Kwa hiyo upo tayari kuolewa na Ibrahim Traore bure kabisa?
Bila mahari.
Bila mahari.
Yeah, na sio mimi tu, hakuna ambaye atamani, watu wengi wanatamani hicho. Yaani mtu atokee tu eti aambiwe sijui utaweza kukubali kuolewa sijui, hakuna ambaye atakataa. Yes, unajua ana kivutio kikubwa sana cha upambanaji wake wa kazi. Yaani ni mtu ambaye hakuna mtu yote anaweza kusema no kwenye chochote chake. Yeah.
Kwa nini ukubali kuolewa bila mahari kwa Ibrahim Traore?
Niko sehemu salama, niko sehemu nzuri. Yeah.
Si mzuri ipi?
Si unavyomwona anapopambana rais kama yule, afu atokee hapa useme mimi nataka hata mahari. Sitasema jamani, hata mahari mimi sitaki. Yeah.
Au kwa vile anawasaidia wananchi wake kwamba unapata wivu kwamba na wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao unatoa msaada kwa wananchi.
Kiukweli ni kiongozi mzuri, ana moyo, anapambania sana watu wake. Yaani hajali maskini wala tajiri, yeye kwa watu wote ni sawa, anapambana sana. Ya, kwa kutamani kiukweli namtamania sana.
Unamtamania sana
Yaani namtamania sana kwa vile upambanaji wake, tukiachana nayo ya mambo ya ndoa ya bure.
upambanaji wake. Oh.
Ya, ni kiongozi mzuri
Kwa kumtamani kwa yale ambayo anafanya unatamani.
anayafanya ya.
Unatamani.
Na si mimi tu, hakuna ambaye amfurahii. Watu wengi wanamfurahia, watu wengi wanamzungumzia vizuri. Ya, actually hata mimi kuna watu wanakujaga hapa, wanakuja wafanya biashara, utakuta yaani wanakuja tu wanaenjoy, wanapiga stories za kuhusu Ibrahim ya. Kwa ni mtu anakubalika sana katika dunia hii.
Okay. Asilimia kubwa wanawake wengi sana wanapenda mwanaume mpambanaji, na ilishatokea na imeshatokea kwa Ibrahim Traore wanawake kadhaa kujitokeza wakihitaji kuolewa naye. Kwako wewe unahisi huwa mnafurahishwa na mwanaume ambaye ni mpambanaji kiasi hicho cha Ibrahim Traore?
Ya, hakuna mtu ambaye labda wapo, nahisi wapo wanawake wa design hii ambao hawataki mwanaume mpambanaji. Kiukweli mimi nasema kabisa mwanaume mpambanaji lazima mwanamke yoyote amvutie. Umefahamu eh? Hey, utakuwaje na mwanaume ambaye hataki kupambana? Amekaa tu. Sasa huyo mwanaume yani atakusaidia nini? Lazima mwanaume awe mpambanaji na wewe mpambanaji, kitu kijengeke.
Kitu kingine na vile ambavyo anafanyia nchi yake.
Yeah, anafanyia kitu kikubwa sana. Yaani mtu ambaye unajua na zile baraka ambazo anazifanya, wanazomuombea, ndio maana anazidi kupendwa.
Unazidi kupendwa.
Yes, wanaweza kusema labda si hivi, hapana. Anaonesha yani anafanya kitu ndani ya moyo. Hajali maslahi yake, hajali sijui vipi kuhusu yeye, lakini yeye anafanya kitu ambacho aridhishe mpaka wananchi wake wa hali ya chini ya juu wote wawe sawa. Ni kitu kikubwa mno.
Wanawake mnajitokeza sana kumng'ang'ania Ibrahim Traore. Kuna mwingine nilimuona anatoka Ulaya huko anamtaka Ibrahim Traore.
Jamani, ya hakuna mwanamke ambaye hapendi mwanaume mpambanaji. Hakuna kwa kweli, hakuna.
Okay.
Ya lazima kwenye maisha ya mtu pambana ni pambane.
Okay. Kwa upo tayari kuolewa na Ibrahim Traore bure kabisa?
Why not?
Eh? Eh?
Una uchokozi wewe.
Eh? Ese.
Kwa nini katae?
Okay, sawa. Mfano amekubali, labda unaweza kumwambia kitu gani ili kiendelee, au wewe uoneshe kwamba na wewe umetoa mchango kwa wananchi wake.
Yaani vipi?
Mfano amekubali, umekuwa Mrs. Ibrahim Traore, kitu gani ambacho unaweza kukitoa kwake yeye au kama mchango wake kwake yeye kwa ajili ya wananchi wake?
Kiukweli nitaangalia nifanye kitu gani ambacho na mimi kitawapendeza wananchi wake. Ya, na nitakuwa naye bega kwa bega kwa ajili ya ushauri, labda tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Hizo dream sasa. Hey.
Mama mjengo.
Yes. Ya, lazima upambane, unamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, yani na wewe ili mradi ili muaridhishe wale wananchi, nchi iwe nzuri, pendeze hivyo.
Lakini kuna baadhi ya wanawake wakishaona mtu ni mpambanaji, wenyewe wapo wanaangalia maslahi. Kwako wewe ipoje? Kwamba uende labda unatamani maslahi yale ambayo anayapata Ibrahim Traore, sifa zile, watu kumkubali, na wewe unataka uwe ujipachike pale.
Ya, wako huwaga yanakuwaga hayana mwisho mzuri.
Oh.
Yes.
Oh.
Ikiwa una tamaa kwa ajili ya kufuata kitu fulani, waga hayana mwisho mzuri kabisa, na uhakika huo.
Mwisho mzuri.
Lakini ukienda kwa moyo mmoja na sehemu ikiwa nzuri, basi wewe unakuwa uko sehemu salama na maisha yako yanakuwa mazuri mwanzo mwisho. Yeah.
Okay. Kwa hiyo ukweli unabaki kuwa ukweli.
Kabisa.
Hata ufanye
Kweli.
ukweli unabaki kuwa ukweli.
Unabaki kwa ukweli.
Oh. Mwambie neno lote Ibrahim Traore, huenda akakusikia.
Haubaki. Ibrahim Traore, mimi hapa niko tayari kuolewa bila mahari
Sasa unacheka.
kuja kuishi Burkina Faso.
Burkina Faso. Wanaita Burkinabe.
Yani niko tayari.
Aziz Ki.
Yaani tutabadilishana kakangu Aziz Ki kabisa.
Aziz Ki. Okay, sawa. Labda neno lako moja kwa wale ambao wanamzungumzia Ibrahim Traore wakimwambia maneno kadhaa. Tumeweza kuona baadhi ya watu wanasema God, my God protect Ibrahim Traore, Mwenyezi Mungu mbariki Ibrahim Traore, Mwenyezi Mungu ibariki Burkina Faso. Unawaambia kitu gani wale ambao wanazidi kumwombea Ibrahim Traore, lakini pia wale ambao wanafurahishwa na yale ambayo anafanya Ibrahim Traore?
Mimi napenda kuambia wazidi kumwombea kwa sababu wanavyomwombea mwenzao na Mungu pia anazidi kuwabariki na wao na kuwaweka sehemu nzuri, sehemu salama na kuwapa kile ambacho wanakiomba. Yeah.
Okay.